Vinamwalika Mungu na utukufu wake mbele ya mataifa. Tuseme lakini kanisa haliwezi kuwa hafifu hivi. Nehemia angesema ni aibu na mashutumu na siwezi kubakia hivi, na angeugua, angelia, angeomboleza na kusema Mungu fanya kitu kupitia kwangu. Kwa hiyo niseme hayo, elewa hayo maono, yale maono yanayoitikia hali unayoiona, unasikia mzigo nayo. Huwezi kufanya cha Mungu na cha watu wa Mungu bila kuwa na mzigo katika moyo, ukaugua hata pengine ukalia. Lakini kitu cha pili cha kukisema kina vipengele kadhaa, ni lile itikio. Itikio kwenye kufanya, kwenye kukidhi hilo hitaji. Itikio la Nehemia kwanza ni itikio la uelewa, ni itikio la kutambua, ni itikio la kujihusisha, la kuona hili linanihusu mimi, ni itikio la wazi, ni itikio la uchungu, ni itikio la kuwajibika. Ndivyo anavyoitikia. Kwa hiyo anasikia ile sauti ndani yake, na kwa sababu anaitikia kwa mzigo hivyo, kwa uelewa, kwa kuhusika, kwa kuwajibika, anafanya mambo mawili makubwa. Kwanza, anatubu, anaenda mbele za Mungu, anatubu. Nilisema kwenye ibada ya kwanza, dhambi inamnyang'anya mtu ujasiri na utashi wa kufanya jambo la Mungu. Dhambi ina kawaida ya kumnyang'anya mtu hali yoyote ya kutaka kufanya cha Mungu. Hana msukumo ndani, hana ujasiri, haoni inamhusu. Ni tabia ya dhambi kufanya hivyo. Toba ndiyo dawa yake. Toba sio tu kwamba utaleta msamaha wa dhambi, lakini toba itazalisha utashi, tena utashi endelevu wa kufanya makusudi ya Mungu.